All in all, yani cha kufanya, yani yeye anatakiwa afanye kitu kimoja, kwa sababu kipindi kile aliteleza, alikosea, ndio maana watu vile ilitakia ni ajifunze, atulie, achane na hizi mambo za kutukana na watu, ugomvi na watu, aishi tu maisha ya kawaida, umeona eh?
Yeah.
Ili jina lake liozue, ndo atakiwa afanye kitu hiko.
Mimi nilimwambia Kisura, unakumbuka hata nikikuwa na 100,000 hakufanyia watu wachache, aliingia paka Kisura.
Mimi mwenyewe hiyo 100,000 sina.
Yeah. Alafu Kisura aliponiambia nikamwambia mbona na namba ya Mauzinde? Unaona? Then nikasema, nikampigia nikamwambia mbona huku unasumbua rafiki yangu? Akaniambia oh, naomba asijue kama ni mimi, mwambie ni watu wa Instagram. Lakini Kisura kwa sababu mimi namjua kitambo, hata wakati nani baba yake yuko hai Kisura, mimi nilimjua Kisura. Unaona? Nikamwambia Kisura, usiyakuze mtandaoni, ameniambia hivi na hivi, kanyagia. Hivyo, si nikwambia hivyo Kisura? Yeah.
Ndipo.
Nilisema hivyo kanyagia, lakini message tuko nazo, screenshot tuko nazo.
Ndipo.
Yeah. Na kuna kitu tumefuta. Yeah. Sasa leo hii ati 2000. Richy Adore ara 2000.
2,000 ni shilingi ngapi ya dola?
2000 ya Kenya, 40,000 kidogo niangalie niwe hoja change ya pesa.
Dola.
Anasema 2000 ya Kenya sio dola.
Kwenye dola ni shilingi ngapi?
I think kama
2000 ya Kenya.
Ni kwenye dola nayo ni shilingi 2,000 ya Kenya kwenye dola ni
Ngoja niangalie kwenye dola. Wacha niangalie. Dola 16.
Ila Richi, wewe ndio hujamuelewa Richi.
Dola 16 ndio hii hapa.
ai ai
$16. Hii hapa ambayo Kisura nikaangalia. Ndio hii hapa.
dola
jamani, mbona aibu?
Eh?
16.
Yaani mimi nile hiyo pesa pesa ambayo hata watoto wangu, mtoto wangu mmoja napata hapa Marekani milioni 8.8 kwa kila mtoto. Nile 2000 kila mtoto naingiza kwa mwezi. Kila tarehe 6 naingiza pesa za watoto. Mbali na kazi. Nimefungua duka langu Kariakoo miaka mingi, mimi nile 15 watoto wangu, mtoto wangu hata yule wa kwanza. Na watu hata hawakumshauri. Kwani niweke pombe kwenye fridge? Yaani mimi niende nifanye ujinga, nifanye huo ujinga huo utaira. Mama, funga mlango wako. Mimi nifanye huo ujinga, nile hiyo pesa. Pesa gani? Ukiingia chumbani funga mlango.
Alafu
Imagine. Mimi nikashtuka. Eh?
hiki tizama kama ni Mauzinde ndio anaomba request kwa sababu naona
Kame. Una watoto wangapi? Zaituni niko na watoto 7. Unasema nini dia? Pame.
nasema tizama kama ni Mauzinde ndio anaomba request kwa sababu naona Mao anaomba kupanda. Tizama kama ni yeye.
Hayupo Mao hapa.
Sio yeye.
Hayupo, kama yuko hapa apande. Apande aseme mimi nilipomwambia pesa hii itumie hivi na hivi.
Nimpandishe au?
Apande hapa. Yeah. Waka sipendi mtu ajifanye anajua zaidi. Yeah. Mimi ni popular. I'm popular. Yeah, I'm popular.
Wewe vugana n'uwo mutayeri.
So kama wewe hujui, yeah, kama hujui, mama hicho kiacha kwenda ufunge mlango huko. Yeah. Kama hujui Subu. Yeah. So kama hujui kitu bora kuuliza.
Hicho na kidogo
Yaani hiyo pesa Kisura, hata ningemwambia Kisura mtumie Mauzinde hiyo nani elfu nani dola 15, hata angemtumia 50,000.
hata 100,000, hata laki kutumiwa.
Kisura sina hiyo pesa. Ha? Hata laki. Mimi Sadati dola 16 ambayo hata sijawahi kulipwa toka mwaka 1996 nimeingia Ulaya. Nimekula pesa ngapi? Nimepata hela ngapi? Aje hapa nimuonyeshe benki account yangu. Aje hapa na yeye nione ametoa pesa wapi. Akiniomba, oh, kodi naisha, natamani kujinyonga.
Yuko hapa na
all in all, yani asingeleta hizo complicated zote. Yani kama angekuwa tu ana problem angekuomba tu kawaida uweze kumsaidia hata kama na
Yeah, unajua angeniambia tu, Richi, wewe ni rafiki yangu, kwa sababu uliamua kunisaidia, naomba nimekwama hapa na nimerudishwa Tanzania kutokana na maudhui haya haya, nilivuka mipaka. Ningemwelewa. Sina neno. Wangapi natumiaga pesa hapa mtandaoni? Wangapi? Eh? Na ndio maana nikaweka ile video nani. That's why nikaweka ile video. Naomba msije naye kwa tafadhali. Ndio maana unaona nani Sadati. Ndio maana nikaweka ile video nikasema kama kuna mtu ananidai, naomba comment kwenye hii video aje na evidence. Mimi ninadai, sidaiwi. Na mimi nadai mpaka wasanii wakubwa pesa. Nadai mpaka masaa. Na nikasema kama kuna mtu ananidai aje hapa comment kwenye hii video, nitamlipa mara mbili, nitaidouble. Endo angalia kama kuna mtu amesema namdai Rich. Mimi niombe dola 15 kwa wazimu gani? Dafodi sema.
Mi nitaka kwanza nichangie tu kama wazo langu kwenye hilo issue. Mi naona alichokifanya sio vizuri kwa sababu mimi hata mtu like kwa watu ambao wapo Ulaya, hata mtu awe hana kazi, mtu aweza kazurumu mtu nani dola 15 kwa sababu dola 10
Dola 16 jamani. Yaani huku Marekani hata mtu hajasoma. Kuna wengine wanaanza mpaka dola 20 na hajasoma, hajui Kiingereza, ni Mtanzania tu ametoka Tanzania, Goba amefika Marekani dola 20 kupaki nyama.
kwa siku kwanza mtu hauwezi ukatosheka hata kwanza na dola 15 kwa siku kila ukula.
Richi, Richi, mimi mwenyewe sijakawia hapa Marekani napokea dola 15 kwa saa.
Thank you. Sasa Pame, mimi niibe hiyo pesa na hiyo miaka yote nimekaa Ulaya.
Ni mwenye apata nani dola 25 kwa saa, alafu unamkula mtu dola 15 kweli?
Achana nao. Alafu Richi, kuna watu ambao hawakufahamu. Huyo kisura amepoteza
Imagine Dafodi, mimi nilikuwa niko surprise. Dafodi, ukiwa na watoto, mimi na watoto 7, kila nani tax return napata sipati chini ya nani dola 30,000.
Ndio.
Hiyo ni milioni 78 ya Kitanzania.
ya
Mbona niibie mtu? Yeah.
kama saa hii taxi zinakuja.
Mi mwenyewe
Saa hii uko tajiri.
Kwanza Trump amerudi. Trump amerudi.
Yeah.
ndio.
Unakumbuka tunapewaga lunch. Tulikuwa tunapewa lunch mpaka za watoto, kadi za lunch kutoka Washington DC.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ya mi Rich, mi naonaga unavyosaidia watu hivi, unavyosaidia watu unaweza ukala kweli mtu unamkula dola 10,000 nani dola 15, $15.
Ndio, imagine bila hata adabu. Na anaotumia hizo message hawezi hata fafanua. Sasa sikilizeni hizo voice ambazo nimeplay, akiniambia natamani kujinyonga, sina pesa ya kulipa nyumba, naomba unisaidie. Namwambia nilikwambia usiwe unatukana watu kwa sababu Marekani, Canada, wazungu, nchi za wazungu hawasapoti swaibaburi on social media kwa sababu wao wanazingatia depression is real. Mtu anaweza pata depression akajinyonga kwa sababu unamtukana.
Exactly.
Unaona?
Mhm.
Ye, nikamwambia hayo mambo yaache huko Pemba, anajifanya yeye ni Mpemba. Yaache japo ni Mpemba butu. Sijui ni Mpemba bantu, maana hata sio kama Wapemba. Maana Wapemba tunavyojua na rangi, Wapemba hawanenepi namba 9, unakuta juu yuko hivi.